Mambo vipi?
Poa poa bingwa.
Uko fresh?
Kama kawaida.
Huyu nani? Kwani huyu nani huyu?
I hate you.
I hate you. Who are you passing around my interview?
Huyu ni my boy, my boy.
Your boy.
Yes, my boy.
Umemleta siku ya leo ashangilie. Kuna kitu anajifunza kwamba baba bingwa.
Yeah, anajifunza vitu vingi na pia lazima afurahie fulani upo na mimi, lazima ni share naye kwa sababu ni mtoto wangu.
Siku ya leo ina maana gani kwenye maisha yako?
Ni siku ya historia sana kwa sababu ni mara ya tatu mfululizo kwa kuchukua ubingwa, kwa hiyo ni siku ya historia sana kwangu na nimefurahi sana.
MSHERY, msimu huu ulikuwa na nyakati gani? Msimu huu unaweza ukauzungumzia vipi?
Kwangu mimi, kwa timu,
Kote kwako, kwa timu binafsi.
ulikuwa ni msimu mzuri, ulikuwa ni msimu mzuri sana sana kwa sababu tumeweza kupambana toka huko mwanzo mpaka sasa hivi kufikia hapa. Kwa hiyo haukuwa msimu mbaya, ni msimu mzuri. Kwa sababu mwisho wa msimu unahitaji kuwa na kitu. Kitu chenyewe ndio hichi shehe wangu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
MSHERY ni golikipa ambaye kwenye nafasi ya goalkeeping kumekuwa na ushindani mkubwa.
Naam.
Djigui Diarra akimaintain pa position yake, lakini umekuwa ukipata nafasi unaonesha. Mara ya mwisho ni juzi tu hapo umeperform vizuri na wananchi wameweza kukusupport.
Sawa sawa.
Inatokana na nini hii? Hata usipopata nafasi, unapopata unafanya vizuri.
Hii ni kujiandaa kiakili, kujiandaa na mazoezi, ndio mwisho wa siku kitu kama hichi kinaonekana.
Yanga inakufunza nini kwenye maisha yako?
Vitu vingi sana, vitu vingi, vitu vingi.
Kama
Kuwa champion. Hilo ni funzo kubwa sana.
how to be champion.
Yes, jinsi gani ya kuwa champion.
Na bana, mimi nikutakia kila la heri.
Haya, asante sana.